Athalith naam. Taakid almuhafadha ala as-salati alwusta. Ni kutilia taakid ya Muislamu kuhifadhi sala ya alwusta ya katikati. Darsa iliyopita tulichambua maneno ya wanazuoni, kauli mbili mashuhuri za wanazuoni, na tukaeleza ya kwamba kauli inayojitokeza kwamba ina nguvu zaidi ni kuwa salatu alwusta hiya salatu ish? Salatu al-asri. Pamoja na kuwa kuna kauli ya pili pia nayo ni nzito. Kauli ya pili pia ambayo ni mashuhuri ni kauli ya kina Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, na katika masahaba kauli ya kina Jabir na kina Ibn Abdullah ibn Abbas, na mina tabi'ina kina Tawus na Ata. Kauli nzito ya wanazuoni wakubwa ambayo inasema ni salatul fajri, salatul subh. Itakayokuwa tukienda na kwamba ni salatul asri, basi hukumu hapa ni kwamba Allah azza wa jalla ametilia taakid ya kuhifadhi Muislamu sala ya asri. Na hii inatupelekea kutafuta hikma. Je, ipo hikma inaweza kueleweka? Kuna hikma gani ya kwamba Allah azza wa jalla baada ya kutaja kwamba tuhifadhi swala tano kisha akatilia uzito na taakid sala ya asri? Hal min hikma? Aljawab na'am. Hunaka hikam ya'lamuha Allah azza wa jalla. Miongoni mwa hizi hikma ambazo zinadhihiri kwa mwanadamu kwa kauli ya kwamba ni salatul asri ni kwamba salatul asri ukiichunguza mara nyingi kwa Muislamu ni swala ambayo huenda ikawa ni nyepesi kwa Muislamu kumpita kutokamana na mashaghili ad-dunia, kutokamana na shughuli za dunia. Huenda ikawa ni kwa sababu ya wakati wa michezo au wakati wa kazi au wakati wa lahu wa laib. Kwa hivyo kunaingia salatul asri pale, inaweza ikaingia na ikatoka bila ya Muislamu kushtuka kwamba haja swali asri, akapitwa na swala. Ndio maana kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam khas juu ya salatul asri. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, man fatathu salatul asri fakaannama wutira ahlahu wa malahu, yule anayepitwa na sala ya asri, ikaingia sala asri na ikamtoka bila ya kutambua na bila ya kujali kwamba kuna sala, yupo katika shughuli zake, katika michezo, katika lahu, katika laib, sala ya asri ikaingia na ikatoka, iqabu yake asema Mtume alayhi salatu wasalam, fakaannama wutira ahlahu wa malahu, ni kama kwamba amewapoteza na amewakosa ahli yake na mali yake. Ni kama mtu aliyepata hasara ya kuwakosa familia yake na kuikosa mali yake yote. Wewe angalia hasara ya mtu aliyekosa mali yake yote akaenda bankrupt, ni hasara gani kubwa? Na ni hasara ya kidunia bado. Na hasara ya mtu ambaye amekosa familia yake yote, imemponyoka, wameondoka familia yake yote, amebaki yeye peke yake. Kaifa hadhi alkhasara? Kwa hivyo hiyo ndio hasara ambayo Muislamu atakuwa ameipata, yule ambaye amepitwa na salati al-asri moja imepita, fatatu bila udhur, kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ya Buraid ibn al-Husayb al-Aslami radhiyallahu anhu, anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala, man taraka صلاة العصر، في رواية من فاتته صلاة العصر فقد حبط عمله، yule ambaye atapitwa na sala ya asri, huyo amali yake itakuwa imeporomoka. Na kwa kauli ya kwamba ni salatu subhi, vile vile wameeleza baadhi ya hikam, na katika hikma ya wale waliosema ni salatu ya asubuhi, hikma yake iko wazi, ni uzito wa kule Muislamu kuamka kwenda kuswali salatul fajri, akaona kwamba usingizi ni bora zaidi. Ndio maana tumetaja sasa hivi Waislamu vijana na watu wazima, waume kwa wake, wengi kwao kuna baadhi ya Waislamu salatul fajri kwake ni mtihani mkubwa sana. Ni mtihani mkubwa sana salatul fajr, au na uzito mkubwa sana an yaquma li salatul fajr.
Swala zao za alfajiri zinakuwa baada tulu'i shams, saa 2 saa 3 huko kuendelea mbele. Lakini wale ambao wanahifadhi salatu alfajiri fi waqtiha ni wale ahlu aliman, wale walio na imani thabiti. Maana inahitajia imani ya ukweli, inahitajia nguvu ya imani nzito ambayo Muislamu anapigana nayo nafsi yake ili aiambie ya kwamba as-salatu khairun minan nawm. Aibebe sala nafsi yake kilazima. Utainuka utake usitake, lazima uswali salatu al-fajr fi waqtiha. Hadha yahitaji ila madha? Yahitaji ila iman, yahitaji ila quwwa, yahitaji ila azima. Na ndio maana asema alayhi salatu wasalam, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ايش؟ الضعيف. هذه أي قوة؟ هذه قوة بدنية؟ لا، ليست قوة بدنية فحسب، بل إنما هي قوة إيمانية، قوة في الإيمان. Yule aliye na quwwa al-iman ahabbu ila Allah subhanahu jalla wa ala kuliko yule ambaye ni dhaifu al-iman.